Ninawakaribisha ninyi nyote katika kipindi kizuri, kipindi cha somo la eskatolojia. Eskatolojia. Andika hapa. Somo letu ni eskatolojia ambalo kwa Kiingereza linasomeka kama eschatology. Somo la eskatolojia linahusu mafundisho ya siku za mwisho au linahusu mafundisho ya mambo ya mwisho. Hiyo ndiyo eskatolojia kwa ujumla wake. Somo hili la eskatolojia kwa hiyo linashughulikia mambo mbalimbali yanayohusu mambo ya mwisho. Mambo ya mwisho tunayozungumzia ni mambo ya mwisho ambayo yanaonekana katika maandiko matakatifu. Na katika kila dhana ambazo tutajadili katika somo hili zitakuwa zinahusiana kwa namna moja au nyingine, namna ambavyo Biblia inazungumza juu ya dhana hiyo. Na kwa sababu hiyo tutaangalia mambo mengi sana katika somo hili la eskatolojia. Sasa ukiulizwa leo utasemaje kwamba eskatolojia ni nini? Eskatolojia ya Kikristo hili ni tawi la theolojia, ni tawi ndani ya theolojia pangilifu. Na wale ambao mmekwisha kusoma utangulizi wa theolojia mmekwisha kuona namna ambavyo matawi ya theolojia yamegawanyika. Katika theolojia pangilifu, yaani systematic theology, ndani ya tawi hilo kuna tawi dogo ambalo linaitwa eskatolojia. Na eskatolojia kwa kuwa inahusu mambo ya mwisho, mara nyingine inasomwa mwishoni au inapangwa mwishoni katika ule mpangilio wake. Lakini kwa kweli mpangilio huu hauna maana sana na wala hata hausaidii chochote sana, zaidi ya kwamba mwanafunzi anayetakiwa kusoma somo hili la eskatolojia anapaswa tu mwanafunzi ambaye angalau amekwisha kuangalia kwa ufupi utangulizi wa teolojia. Kwa hiyo tuna maana ya eskatolojia. Nini maana ya eskatolojia? Maana ya eskatolojia. Eskatolojia. Eskatolojia ni neno la Kigiriki. Yaani sasa hili ni neno la Kigiriki ambalo limeunganishwa kwa maneno mawili. Yaani neno la kwanza ni eskatos. Eskatos au eskatos na logia. Nafikiri kwa namna moja ama nyingine unaweza kuelewa eskatos na logia ni maneno mawili. Neno eskatos lina maana ya mwisho na logia ni maana ya kujifunza juu ya. Na kwa sababu hiyo tunasema eskatolojia ni kujifunza juu au kuhusu mambo ya mwisho. Ni kujifunza kuhusu mambo ya nini? Mambo ya mwisho. Na kwa mfano katika eskatolojia tunaangalia namna ambavyo mambo ya mwisho yanajidhihirisha. Na eskatolojia mara nyingi imekuwa ikigawanywa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni eskatolojia ya kibinafsi na sehemu ya pili eskatolojia ya ujumla, kwamba eskatolojia ya kibinafsi ni inayohusu mustakabali wa mtu binafsi, na eskatolojia ya ujumla inazungumzia yale mambo yote yatakayotukia katika nyakati za mwisho. Sasa eskatolojia ni somo muhimu sana. Eskatolojia ni somo muhimu sana. Sasa tunahitaji kujifunza mambo ya mwisho. Tunahitaji kujifunza nyakati za mwisho. Tunahitaji kuona namna ambavyo Biblia inazungumza kwa habari za mambo ya mwisho. Sasa eskatolojia, kuna umuhimu gani sasa tunapojifunza eskatolojia? Kwanza niseme hivi, kujifunza eskatolojia kunasaidia kujua namna ya kuishi katika nyakati za mwisho. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, siku hizi imekuwa ni mara chache mno kusikia mahubiri kuhusu nyakati za mwisho. Imekuwa ni mara chache mno, ni mara chache mno kusikia mahubiri ya siku za nini? Ya siku za mwisho. Na kwa sababu hiyo, kupitia somo hili la eskatolojia inakusaidia au inamsaidia muumini aweze kuishi vizuri katika nyakati za mwisho. Kuishi vizuri ni pamoja na kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, huku akijua ya kwamba maisha ya hapa duniani ni maisha ya kupita, ni maisha ambayo ni ya muda mfupi tu, na baadaye kuna maisha mengine baada ya hapa. Eskatolojia inaeleza habari hizi. Alafu jambo la pili, eskatolojia inawasaidia Wakristo kuepuka mafundisho potofu ya nyakati za mwisho. Mara nyingi wazushi wanazusha hasa kwenye mambo ya eskatolojia, yani kwenye mambo ya mwisho. Kwa mfano, utasikia wengine wanasema Yesu alisharudi kiroho, kwa hiyo hatutarajii kumuona kwa mara ya pili tena. Na wengine wanasema kwamba Yesu Kristo alipokuja duniani kwa mara ya kwanza ile kuzaliwa, alikuja, kwa sababu hiyo hatuna haja ya kusubiri aje tena. Na mauzushi mengi, uzushi mwingi pia au makosa mengi ya kibibilia yanatoka kwenye miaka au miaka mbalimbali katika Biblia. Kwa mfano miaka 1000 ambayo ni millennium, mambo ya unyakuo pamoja na mambo mengine. Huko ndiko ambako kunakuwa na changamoto. Sasa unapokuwa umesoma somo hili la eskatolojia, linakufanya wewe uwe imara, uwe umeshajua namna ambavyo unaweza kupinga mafundisho ya uongo yanayohusu nini? Yanayohusu eskatolojia. Lakini pia kujifunza eskatolojia kuna kusaidia wewe sasa kuwa tayari kwa ajili ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapa sasa tayari nimekwisha kusema kwamba imani yetu sisi ni kwamba Yesu Kristo alikuja kwa mara ya kwanza, lakini pia atakuja kwa mara ya pili. Na mara ya pili atakapokuja ndipo atakaposawazisha, atakapohitimisha historia yote. Ninaomba mnielewe. Hapa kuna wengine ambao wanasema Yesu Kristo atarudi mara ya tatu. Wengine wanasema kwamba Yesu Kristo atakaporudi atarudi na atakomea mawinguni, alafu baadaye sisi tutamfuata pale. Sijafika huko, subiri nitafika. Lakini hapa mimi nataka kuweka mapema kwamba sisi tunaamini hivi, Yesu Kristo atarudi kwa mara nyingine ya pili kwa ajili ya kutuchukua sisi wateule. Na kwa sababu hiyo tunapojifunza eskatolojia inatusaidia kuwa tayari kwa ajili ya ujio wake. Tunaelewana? Lakini vile vile kujifunza eskatolojia kunasaidia sana wewe au yeyote anayejifunza eskatolojia kujua mitizamo mbalimbali ambayo inajitokeza katika somo hili muhimu sana, somo la eskatolojia. Kuna mitizamo mingi. Kuna mitizamo namna ambavyo watu wanatafsiri kuhusu millennium, namna na katika tafsiri hizo sasa za millennium ndipo ambapo kunazuka kundi la kutafsiri maandiko kwa namna tofauti. Kwa mfano, kuna tafsiri mbalimbali zinazosema kwamba Matukio katika kitabu cha Mathayo ambayo Yesu aliyatabiri, hayo yote pamoja na kurudi kwa Yesu Kristo yalikamilika katika karne ya kwanza mwaka wa 70. Yote yalikamilika. Lakini kuna wengine wanasema hapana, haya yote hayakukamilika na hakuna ambalo hata moja ambalo lilitimia, na hivyo tunasubiri yote yatakuja kutimia mwishoni mwa nyakati. Sasa haya yote huwezi kuyajua hivi hivi mpaka ujifunze somo la eskatolojia. Kwa hiyo jifunze eskatolojia, itakusaidia sana kuelewa mitizamo mbalimbali. Na mimi ninatarajia katika darasa hili kwa kweli kila mwanafunzi angalau aweze kukamata vizuri na kujifunza vizuri na kuelewa juu ya mitizamo kadha wa kadha ambayo nitaifundisha katika somo hili. Lakini vile vile kujifunza eskatolojia kunasaidia sana mwanafunzi aweze kujua namna ambavyo anapaswa kutenda kazi ya Mungu kwa uaminifu, ili Bwana wake asije akamkuta akiwa anaendelea kuenjoy maisha hapa duniani akasahau kwamba Yesu Kristo anarudi. Ninajua changamoto tulionayo siku hizi. Kuna watu ambao wamejisahau kabisa. Wanajisahau kufikia kwamba wanajenga ufalme wao hapa duniani. Nipende tu kusema kwamba tunajenga maisha yetu hapa duniani, lakini hatupaswi kusahau kwamba Yesu Kristo anarudi. Na hivyo kujifunza eskatolojia kunamsaidia sana mwanafunzi aweze kuelewa namna ambavyo anatakiwa kumtumikia Mungu kwa muda huu mfupi hapa duniani. Haya ndiyo ambayo mambo ambayo ni ya msingi sana ambayo nimeona niyaweke wazi mapema kabisa kwako ili uweze kuweza kuelewa. Na katika eskatolojia tunahitaji kujua namna sahihi ya kutafsiri maandiko matakatifu. Kinachogombanisha katika eskatolojia ni namna ambavyo maandiko matakatifu yanavyotafsiriwa. Tunajua kwamba kuna tafsiri za aina mbalimbali za Biblia. Wakati mwingine wanatheolojia huwa wanajaribu kuacha au kupuuza, nitumie neno kupuuza, tafsiri ambazo ni za msingi wanapotafsiri maandiko matakatifu. Katika mlengo wetu wa kwa theolojia iliyoboreshwa tuna tafsiri ambazo tunaziamini tatu. Ingawa wengine wanafikisha mpaka 4, 5, 6, lakini ziko tatu ambazo zinaaminika. Tafsiri tatu ambazo zinaaminika ni nzuri kutafsiri maandiko matakatifu. Angalau zinaweza kukupa maana kamili, angalau maana hata kwa mbali, angalau zinaweza kukupa maana na usipotoshe. Tafsiri hizo ni pamoja na tafsiri ya kwanza inaitwa tafsiri ya kihistoria. Tafsiri ya kihistoria. Ngoja niandike tu historia. Tafsiri ya kihistoria, historia. Alafu kuna tafsiri ya kisarufi. Alafu kuna tafsiri halisi. Alafu hizi zote ninaweza kuandika hapa kitu hiki, unaweza ukaona hapo, unaweza ukaona muktadha. Haya, nitazungumza kidogo kuhusu tafsiri hizi. Tafsiri hizi ni za muhimu sana. Andiko takatifu linapaswa kutafsiriwa kwa kuzingatia muktadha. Lakini unapozingatia muktadha, andiko hili hili unatakiwa litafsiri katika hizo njia tatu. Njia ya kwanza ni kihistoria, kwamba andiko lile kihistoria linamaanisha nini? Unaeleza, unaangalia kwa ujumla wake, muktadha wake kihistoria. Unaangalia andiko lile linasema nini, na baada ya kupata maana iliyokusudiwa kwenye andiko lile, ndipo unaweza kupata maana. Pili, kisarufi. Sarufi ina mambo mengi. Katika sarufi kuna mambo ya sintaksia, Kuna mambo pia hata mofolojia. Kuna mambo mengi kwenye sintaksia, kwenye sarufi. Sasa andiko lazima liangaliwe pia kwa kuzingatia sarufi yake. Kwa tunaangalia sarufi, andiko linasemaje? Yaani andiko tu, ule muundo wa sentensi zimeundwaje, na unaweza ukapata andiko. Huwezi tu ukatoka ukachomoa kimstari kimoja afu ukasema kwamba mimi nimeona andiko linasema kwamba Yesu hatarudi duniani, kwa sababu umeangalia andiko mstari mmoja tena kidogo tu kimstari, na wala hata hamna mstari kama huo. Au mtu mwingine tu kwa sababu ya kushindwa kuzingatia sarufi ya andiko anasema wow, kumbe Israeli pamoja na Yakobo ni majina tofauti. Kwa sababu Biblia sehemu zingine nasema mimi ni Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo. Utasemaje? Utasema oh, kumbe Yakobo na Israeli ni majina tofauti. Au kama ambavyo Biblia inasema katika Zaburi ya kwamba mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Alafu mwisho tu unachukua ule mstari wa mwisho unasema kumbe Biblia yenyewe inasema hakuna Mungu. Kumbe sio Biblia inasema hivyo, ila mpumbavu anasema hakuna Mungu. Kwa sababu hiyo lazima uangalie sarufi, na sarufi nzima unaiangalia sentensi vizuri, inaanzia wapi, vitenzi viko wapi. Hii ndio inakuja hapa. Lakini pia nyingine ni tafsiri halisi. Literal interpretation ni nzuri pia, kwa sababu inasaidia sana kuliona andiko kama andiko. Kwa mfano, tunaposema literal interpretation, tunapozungumza kwamba mwanamke Msamaria alikaa kwenye kisima na Yesu akaenda, basi tumaanishe kweli kilikuwa kisima. Ukitaka kubadilisha maana ya pale, ukitaka kutafsiri katika maana ya kihistoria, sasa unaliangalia lile neno kwamba katika kisima hiki kulikuwa na nini, kilikuwa cha wapi, haya yote. Lakini kisarufi pia unaweza ukaona, lakini maana inabaki pale kwamba Yesu alizungumza na mwanamke katika kisima. Ni kisima kama kisima. Literal interpretation, tafsiri halisi. Kuna tafsiri zingine ambazo zinaongeza kama vile istiari. Istiari ni allegorical interpretation. Sasa istiari pia ni tafsiri ambayo mara nyingi inatumika kutafsiri mafumbo, ila kuna shida. Kwa hiyo maana nimeiandikia rangi nyekundu. Wengi tunaikataa na tunaamua kutumia hizi hata kwenye mafumbo. Hata kwenye mafumbo unaweza ukatafsiri kwa kutumia historia, kisarufi na halisi. Kwa nini? Ingawa halisi inaweza ikukupa shida kwenye mafumbo, kwa sababu kwenye halisi, kwenye mafumbo, Biblia inaposema nyoka, shetani kama nyoka, maana yake inabidi umchukulie nyoka kama shetani kweli kweli, jambo ambalo linakuwa changamoto. Istiari inapotumika kwa kuzingatia muktadha, kila kitu kinaenda kwenye muktadha inasaidia. Kwa hiyo unapotumia mbinu hii ya istiari lazima uangalie muktadha wake unasemaje. Huwezi kuleta maana tu. Huwezi kuleta maana ya ile. Kwa mfano nakupa mfano mmoja kwamba nilikuwa nasoma katika ile Yohana sura ile ya 5. Yule jamaa aliyekuwa amelala pale kwenye ile pool ile, akisubiri maji yatibuliwe, Yesu akaja pale. Biblia inasema kwamba alikuwa miaka 38. Sasa mtu anasema hivi, oh, miaka 38 ni miaka 38 ya wana wa Israeli kutembea kutoka Misri mpaka mpakani mwa Yordani kwa ajili ya kuvuka. Kwa hiyo walipata mateso sana. Kwa hiyo huyu mtu naye alipata mateso. Ile sio maana iliyokusudiwa. Ile inaonekana ile ni hii. Hii ni hii hapa, ni hii. Nafikiri mnajua bosi wa hii Origen. Bosi wake aliyeanzisha hii, baba wa allegorical interpretation ni Origen. Nitawaelekeza namna ambavyo tunaweza kutafsiri ndani ya maandiko yale ambayo yana utata kuhusu mbinu nzuri ya halisi na kisarufi kwa kuzingatia hili. Lakini hapa kuna hii hapa. Hapa kwenye halisi kuna inaongezwa pia kisarufi, sarufi.
Kwa hiyo hapa wanazicombine pamoja, hizi zinakuwa combine halisi na sarufi kwa pamoja, inakuwa mbinu nyingine pia ya grammatical na kisarufi, na literal grammatical interpretation nayo inakuwa inawekwa kwa pamoja. Kwa hiyo ili wewe uweze kuelewa vizuri, ni muhimu sana ukajua na maana ya tafsiri. Na mimi mara nyingi sana tunapozungumzia mambo ya mwisho huwa sipendi kusema kwamba fulani kakosea, huyu kakosea, mimi nimepatia, huyu kakosea. No. Tunajaribu kuangalia vizuri kwa umakini maandiko yanasemaje na yanatumikaje kwa siku ya leo. Na hiyo ndiyo maana ambayo tunatakiwa tuipate katika maandiko matakatifu. Na kwa sababu hiyo sasa ni muhimu sana uweze kujua hata namna ambavyo maandiko haya yanatafsiriwa. Bila kujua maandiko haya yanavyotafsiriwa, unaweza ukajikuta umekuwa ni mwalimu wa uongo. Lakini vile vile jambo lingine ambalo la msingi sana katika tafsiri hizi ni kwamba unapotafsiri maandiko haya matakatifu, ni lazima sasa kazi ya Roho Mtakatifu ihusike kwa 100%. Roho Mtakatifu akupe mwangaza wa kuyajua maandiko yale kwa wakati huo unapoyasoma na kuyatafsiri. Hatutafsiri tu kwa nguvu zetu wenyewe, hatutafsiri tu kwa sababu sisi ni wajanja mno au tumesoma sana. Ukitafsiri maandiko matakatifu ukiwa umesoma sana haiwezi kusaidia chochote. Haiwezi kusaidia chochote. Unatafsiri maandiko matakatifu kwa kumwalika Roho Mtakatifu ndani yako afanye mwangaza, alete mwangaza ili uweze kulielewa andiko takatifu. Andiko takatifu utalielewa tu ikiwa Roho Mtakatifu atakuwa amekupa mwangaza. Bila mwangaza wa Roho Mtakatifu huwezi kuelewa maandiko matakatifu. Kwa hiyo tunapokuwa tuna tafsiri, ninamuomba Mungu akutie nguvu, akusaidie ili uweze kutafsiri vizuri, ili tuweze kupata maana ambayo ilikusudiwa angalau kwa sehemu. Nina hakika mpaka hapo tunaelewana. Na katika darasa letu tutakuwa na kitabu kimoja cha kiada, yani textbook. Tutakuwa na kitabu kimoja cha kiada. Ninakushauri uweze kupata kitabu hiki. Kitabu kinaitwa Eskatolojia, mafundisho ya Kikristo kuhusu mambo ya mwisho, ambapo mwandishi ni Daniel John Seni, ni mimi mwenyewe hapa. Kitabu hiki nimekiandika na kuweka majumuisho yake katika muktadha mzuri sana. Ninataka nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Usijifanye unajua kila kitu. Usijimwambafai kwamba unajua kila kitu. Tatizo la watumishi wengi ni kujiona wanajua kila kitu, au kujua kwamba kwa sababu wanamjua mwandishi ni fulani basi hawataki kusoma. Ninakushauri usome kitabu hicho. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimetafsiri kitabu hicho kwa kuzingatia muktadha wa Biblia kwa kutumia tafsiri ambazo nimezieleza hapo, lakini pia ni tafsiri nzuri ya kimaboresho. Kwa hiyo mahitimisho yaliyo mengi yanawezekana yakawepo madhaifu kwenye kitabu, lakini mahitimisho mengi ni mazuri. Kwa hiyo soma, usisome tu ili mradi umesoma. Lakini mwanafunzi, unamalizaje chuo kwenye maktaba yako una vitabu viwili? Au unamaliza chuo una kitabu kimoja? Au unamaliza chuo una mapamphlet, una pamphlet la Mwamposa, una pamphlet la Mwakasege, una pamphlet la Mwingira. So far sio kwamba ninawadharau watumishi wale, hapana. Sio kwamba nawadharau, na waheshimu. Lakini wewe si unasoma chuo, unawezaje kukaa na mapamphlet tu? Uwe na kitabu cha kithiolojia ambacho kitakusaidia wewe unapokuwa umekwama, unaenda kurejelea. Nitakupa kisa kimoja. Mimi wakati nilipookoka zamani, miaka ya 1990 na kitu, 92, 91, huwa sikumbuki vizuri sana tarehe kwa sababu siku ya kuokoka mimi niliona tu Mungu ananigusa kwenda kanisani nikiwa bado kijana mdogo sana. Kwa hiyo siwezi kukumbuka kitarehe, lakini nakumbuka matukio ya tarehe siwezi kukumbuka na mwaka vizuri, ila ni miaka ya 90 nikiwa darasa la kwanza la pili. Baada ya pale nilipokuwa nimeendelea endelea, nilikuwa na bidii mno ya kusoma vitabu. Sasa ile bidii iliendelea, iliendelea, baadaye niliacha. Nilipokuja kuanza tena nikawa nasoma vitabu. Sasa siku moja mimi marafiki zangu wengi walikuwa ni Wasabato. Sasa rafiki yangu mmoja alinipa kitabu, sitaki kumtaja. Rafiki yangu mmoja alinipa kitabu kimoja cha lesson. Unajua Wasabato wanakuwaga na zile lesson sana. Sasa kwenye ile lesson mimi nilisoma ile lesson vizuri sana, nikasoma vizuri mno. Sasa siku ile nilikuwa nimeombwa na mwinjilisti, na yeye sitaki kumtaja, akaniomba kwamba nifundishe kanisani Jumatano. Nilienda Jumatano nikafundisha somo linalohusu watu kutokula nyama, nyamafu, kutokula kitimoto, kutokula yani mavyakula yale najisi najisi yale yaliyo kwenye kitabu cha Walawi. Jamani, nilifundisha tena bwana, yani wakati ule bwana ninaona kama upako unashuka, ninafundisha watu wanasema ebe ebe. Kumbe bwana hamna kitu, ninawadanganya tu. Sasa ni nini? Kwa sababu nilisoma kitabu kile, na kitabu kile niliposoma nikaenda kuangalia kwenye Biblia pia nikaona, olo, kumbe kweli bwana haturuhusiwi. Kumbe mimi nilikuwa sijui. Lakini kila ambacho kilikuwa kinatokea ni kwamba mimi nilikuwa ninasoma ninachokiona mbele yangu. Nilikuwa nasoma ninachokiona mbele yangu. Siku moja tena nikaenda kwa dada yangu Mkatoliki, nikaenda nikakuta kitabu kimoja kikubwa tu cha Kiswahili, si kimeandikwa lini na padri nani huyo. Nikachukua kile kitabu nikaanza kukisoma na kisoma. Kwa hakuna aliyeweza kunikosoa, kwa sababu watanikosoa kwa njia ipi? Watanikosoa kwa njia ipi? Hawawezi kunikosoa. Nikachukua bwana kitabu kile nikaanza kukisoma, nikakisoma. Basi unajua unaposoma unapata ule mwangaza. Nikapata mwangaza vizuri. Oh, kumbe. Ala, kumbe. Siku moja nikaenda hivyo hivyo tena kanisani nikafundisha mafundisho ya Kikatoliki. Sasa haimaanishi kwamba mimi nilikuwa sisomi Biblia, hapana. Tunaisoma Biblia, lakini sasa yale marejeleo ya ziada mimi nilikuwa napata kule. Kwa hiyo nilikuwa na influence au nilikuwa na ushawishi wa mafundisho ya nini? Mafundisho ya Kikatoliki. Na nilifundisha na watu walielewa, wakasema amina, wakabarikiwa. Lakini sio baraka ile. Sio baraka. Na kwa sababu sasa hakuna aliyeweza kunikosoa, mwinjilisti wangu naye tulikuwa tunafanana kielimu, basi watu wakafurahi tu, wakasema Mungu mwema, tunamshukuru kwa kijana huyu mwaminifu anayetuhubiria. Lakini kwa kweli ningepewa muda wa kwenda kutubu leo ningetubu, nikamwambia jamani, naombeni mnisamehe kwa kuwadanganya. Lakini ninajua mpaka leo hawawezi kukumbuka, maana ni miaka mingi imepita sasa. Hawawezi kukumbuka ule uongo. Lakini natamani siku moja nikienda, nataka niwaambie siku fulani nilipohubiri juu ya hiki nilidanganya kwa sababu ya upungufu wangu. Kwa hiyo nilikuwa ninasoma kila ambacho kilikuwa mbele yangu. Baadaye sasa kilichokuja kunisaidia ni kwamba nikabakiza textbook moja tu, Biblia, ambayo tulikuwa tukibeba ukiwa unaenda kuchunga, unaenda kuchunga na Biblia na wimbo wa sifa. Kipindi kile tunaimba nyimbo za sifa tu. Una tenzi, naona tenzi hapana. Una nyimbo ya sifa na Biblia. Unaenda kuchunga, umeiweka hapa Biblia yako. Yaani unaona mbuzi anaenda, kwa hiyo unasoma Biblia. Kwa hiyo wanasema, yaani Biblia nimeisoma mara nyingi hata kabla ya kuwa mchungaji. Kabla ya kuwa mchungaji nimesoma mara nyingi sana Biblia kuliko baada ya kuwa mchungaji. Na wewe nataka nikushauri kitu kimoja. Sasa hivi huo ndio nafasi yako ya kusoma vitabu na Biblia. Ukishamaliza chuo wewe utasema wewe ni jiwe. Utasema mi jiwe, utabadilika. Kwa hiyo ni wakati wako. Chukua vitabu hivyo. Inawezekana kitabu kikawa na bei kubwa au ndogo, lakini jaribu kuwekeza kwenye vitabu na vitabu vya waandishi wazuri. Tafuta vitabu ambavyo unaweza ukaelewa, ambavyo havitachanganya mtizamo wako wa kibibilia. Nimeona nikupe kaushuhuda wako ili kakusaidie wewe kufanya maamuzi mazuri. Lakini pia kwa kuwa umeamua kuingia kusoma, soma. Na mwingine anajiona tu anajua, unajua nini bwana? We soma. Soma, ni mimi na uhakika ndani ya kitabu sio utajua kila kitu hata kama unajua kila kitu. Ukijiona unajua kila kitu hujui. Nakushauri usome. Ninaamini kabisa kwamba Kupitia darasa hili utaenda kujifunza mambo mengi mazuri ambayo pia ni ya faida kwako binafsi, faida kwa kanisa na faida kwa jamii inayokuzunguka. Mungu akubariki. Nimuombe Mungu sasa kwa ajili ya kumaliza kipindi hiki cha kwanza, na kipindi kinachokuja sasa tutaingia moja kwa moja ndani ya somo la eskatolojia. Ubarikiwe na Bwana. Baba, ninakushukuru mno kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu ya upendo wako mwingi katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo ni Biblia. Umetupatia Biblia ili tuweze kuchimba na kuona siri iliyo ndani ya Biblia, yale ambayo umeyafunua, maana huko ndiko Mungu ulikojifunua. Baba Mungu, tunaomba sasa utupe hekima na maarifa tutakapokuwa tunaendelea kujifunza somo hili la eskatolojia, tuweze kujua siri mbalimbali zilizo ndani ya neno lako. Baba, asante kwa sababu ni mwaminifu na wa haki. Utaenda kubariki msikilizaji wangu, utaenda kubariki kila mmoja ambaye anasikiliza somo hili. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi tukutane katika kipindi kingine. Amina.